Swala lingine nataka kuzungumzia ni kuhusu kuna aina mbili ya maswali pale. Si unajua kuna maswali ya nini? Kuna maswali ya dondoo na maswali ya nini? Ya insha. Mbili. Dondoo umeshafunzwa, si ndio? Dondoo unatolewa kwenye nini? Kwenye kitabu, si ndio? Unaulizwa muktadha. Wakati wote dondoo inakuwa hivyo. Na nataka kukutahadharisha, iwapo ujui dondoo mahali imetolewa, usifanye. Usifanye kabisa. Mimi huwa naona mtu anajaribu kubashiri. Kubashiri, unabashiri, unabashiri. Kuna mambo huwezi bashiri. Kama kwanza hujamudu kile kitabu, lakini baada ya mimi kukufunza namna ya kusoma kwa kasi, utaona unasoma kwa haraka, kwa hivyo utakuwa unamudu. Kama hujamudu, unapaswa kurudia kile kitabu aghalabu mara kama tatu. Kama mlisoma darasani, si mlisoma na mwalimu, unapaswa kurudia wewe mara mbili ama hata nne kabla ya mtihani. Unaweza kusoma kile kitabu kwa kasi sana. Sasa wakati mwingine dondoo kama imedondolewa na ujui, usifanye dondoo. Sijui kwa nini wanafunzi wengine wanaona sehemu ya kwanza A, B, C hujui, alafu unaenda da. Unachukua da na ni alama 10. Umepoteza alama za bure. Na pia kama hujui dondoo sehemu ya A, sehemu ya B utakosa. Kwa sababu unaandika kuhusu kama ni tamathali za usemi kutoka kwa dondoo, umeelewa wapi? Kama umekosa dondoo sehemu hiyo nyingine yote unakosa. Tunasema tu hujamudu kitabu. Kwa sababu ukiangalia katika karatasi hii inakutaini wewe kama unajua nini kitabu. Tunataka kujua kama umesoma kitabu na ukafanya nini na ukaelewa. Hivyo tu. Kama umekisoma na kuelewa, na ni rahisi sana. Sasa ukiangalia kama swali la mwaka jana la kwanza KCSE ilikuwa swali kuhusu nani? Husda. Na nitakusomea swali hilo. Niwie radhi kidogo, sijakuja na ile nakala. Ilikuwa inasema, aikose Asia ni mwanamke halisi bwana, amemweka Bi Husda hapa. Si ukiona Husda hata wewe inakupa mwongozo mahali dondoo limetolewa, si ndio? Dondoo mahali limetolewa, lakini watu wengine hata bado kabla Husda hajatajwa. Husda ukiangalia kwenye kitabu ametajwa sehemu chache mno, si ndio? Alitajwa wapi na wapi? Ametajwa kwanza na watu, si ndio? Kuna sehemu ambayo ametajwa na watu, alafu yeye mwenyewe amezungumza mara mbili. Kwenye ofisi ya nani? Ya Majoka, na mwishoni wakiwa wapi? Si mwishoni, wakiwa kwenye ambulansi, si ndio? Na kabla kwa ambulansi wakiwa Majoka ni Majoka nini? Modern Resort, si ndio? Yeye mwenyewe huko ndiye amekuwa, lakini ametajwa. Sasa hapa inakupa mwongozo moja kwa moja, si unaona? Dondoo huwa inakupa mwongozo mahali imetoka, si ndio? Kama unajua sehemu, sasa hivi ukiandika wahusika, wakati unasoma kuhusu wahusika unapaswa kuandika wahusika hawa wametajwa wapi na wapi. Hivyo tu. Ndio sasa dondoo zikija inakuwa rahisi. Insha, swali la insha ni yale maswali ambayo yana alama ngapi? 20. Unahitajika kuandika hoja 20. Siku hizi kanseli imebadilika. Kama umeandikiwa pale alama 20, si kama awali walikuwa wanasema 10 mara mbili. Mimi naweza kukuambia KCSE mwaka wa ile ya mwaka wa 2020. Wacha na hii ya mwaka huu, mwaka jana, si ndio? Wanafunzi walikosa hoja. Kuna wale ambao, kuna shule ambazo zilikuwa zinaandika hoja hata wanakuandikia 25, 30. Hizo hoja zote ziko. Hoja zote ziko kwenye kitabu. Utashangaa, nitakuonyesha namna unazipata kwa urahisi. Hoja zote ziko. Sasa wewe ndio unakosa kuandika, unaanza kuandika 10, unasema wataweka mara mbili. Ndio mwaka huu wakati ulikuwa tunasaisha ni swali la, sijui ni swali la 5 hivi la 6. Waliweka mara mbili kwa sababu waliona kuwa wanafunzi wengi ndio wameandika 20 lakini wanajirudia, wanajirudia rudia wakaweka mara mbili. Lakini hapo awali kama umeandikiwa alama 20 unaandika hoja 20. Usichoke. Unaandika na zinatiririka mara moja. Kama unajua kitabu mara moja nitakuonyesha zinatiririka zenyewe kutoka kwenye kitabu. Kwa hivyo zile alama hasa katika maswali ambayo ni wazi lazima uandike hoja zote 20. Sasa ndio maana katika insha, katika maswali haya ya insha, wachana ya dondoo, kuna maswali funge na maswali wazi, si ndio? Swali funge nitakusomea ni kama swali, katika swali hili la kwanza ulikuwa umeambiwa eleza vipengele viwili, eleza vipengele viwili vya kimtindo alivyotumia msemaji kufanikisha uwasilishaji wake wa ujumbe katika kigogo. Kwa hivyo unaambiwa uonyeshe vipengele viwili vya kimtindo. Si unajua mtindo ni nini? Tamathali za usemi. Nitakufunza ni tamathali za usemi zote. Kwa hivyo lakini hapa umefungwa, umeambiwa uandike ngapi? 2 peke yake. Hilo ndo swali funge. Na kama ni swali wazi, Swali wazi ni pale ambapo unaulizwa kama swali la pili, hata si swali la pili, swali la 5a ulikuwa umeulizwa tu mwaka jana tu, ulikuwa umeulizwa swala la uozo wa kijamii limejitokeza katika hadithi ya Mame Bakari, thibitisha. Si unaona unaweza kuandika hoja nyingi vile utakapo, na ilikuwa tu alama 10 peke yake. Kwa hivyo lazima uandike hoja zote 10. Kama zimeandikwa 10, andika zote 10. Hata swali la ba pale, jadili mchango wa wazazi katika maisha ya vijana. Najua mwalimu ameshazungumzia kata C, lakini bado atazungumzia hata kama hajazungumzia. Kwa hivyo maswali ambayo ni ya insha na ni wazi ni yale ambayo unaweza andika hoja nyingi utakavyo. Lakini yale funge umefungwa, si umeambiwa ni ngapi? Sasa hapa usifikirie kuna swali funge na wazi kama wewe ni mjanja. Katika mtihani kama swali umeambiwa ni funge, si umeambiwa andike hoja 5? Hoja 5 hizo ziandike katika haya. Si unajua vile unaandika haya? Kwa hivyo unaandika haya ya kwanza, hoja zote unataka, unasema hiyo ni hoja ya kwanza, si ndio? Unaenda haya ya pili, si ndio? Unasema hiyo ni ya hoja ya pili, si ndio? Unaenda ya tatu, si uweki, si ameona haya? Si umesema hoja tatu? Si kwenye haya, si mradi tu umeandika labda sentensi yako imetoka haya moja hadi mwisho, na hapo ndani kuna sentensi kama 5, si ndio? Kama unajua una mawazo mengi, usiweke nini? Nambari, si ndio? Unaandika kwa haya. Ndio sasa kama tuseme ulikuwa na hoja kama utapata sana maswali haya ya insha wamekwambia uandike kwa hoja 10 peke yake, si ndio? Na labda wewe una 15. Ndio sasa unaandika kwenye haya. Ndio sasa ahesabu zile haya kama hoja, si ndio? Kwa sababu hawezi enda kule ndani alafu aseme huyu alikuwa hivi. Hawezi. Wakati wote wanafunzi wale wajanja wanafanya hivyo. Pia kuna lugha. Lugha nataka ni kuelezee katika lugha maswali haya ya KCSE yanauliza sana mwaka huo wa 2020, mwaka jana. Si ule mtihani ulifanywa mwaka jana? Na mwaka huu waliuliza mtindo sana, mtindo. Ukiulizwa mtindo, mbinu za sanaa, mbinu za muundo, zote ni sawa. Kwanza mwaka jana ule mtihani wa baada ya janga la corona waliuliza mtindo katika maswali 4. Waliuliza katika ushairi, wakauliza katika riwaya na wakauliza katika nini? Na mashairi yote mawili waliuliza mtindo. Ukiulizwa mtindo, unaulizwa mambo ya nini? Mtindo unaulizwa nini? Unaulizwa nini? Mtindo, ukiulizwa mtindo unaulizwa nini? Nimekwambia tamathali za usemi. Na tamathali za usemi ni nini na nini? Kama tamathali za usemi umeshasoma, tamathali za usemi zitaje. Kwa hivyo unapaswa kuandika nini? Unazungumzia nini? Nasikia mkisema. Taja tu. Tashbihi, Istiari, nini tena? Kinaya, Nini tena? Chuku, vizuri.
Jazanda.
Jazanda, Jazanda pia huitwa nini? Jazanda pia huitwa nini? Unakumbuka, hujasahau. Unakumbuka, jazanda pia huitwa nini? Jaribu kukumbuka. Sitiari ni nini? Taswira, si ndio? Nataka kukuangalia hapo zote nikuorodheshe za mwaka jana. Ilikuwa swali la 7. Kwa hivyo hapa unapaswa kuandika kuna dialojia, swali la balagha, kuna chuku, tashihisi, kuna taharuki, kuna muundo. Yaani unazungumzia muundo wa, tuseme kwa mfano kama umeulizwa mtindo katika hadithi na pale ilikuwa katika fasihi simulizi, unasema mtindo wa hadithi hii ni nini? Sahili. Au unasema pia lugha ambayo imetumiwa ni sahili. Sahili ina maana ya simple. Si unaona simple? Sahili. Pia unaweza kusema kuna upenyezi wa mtambaji. Upenyezi wa mtambaji ni pale ambapo anazungumza.
Yule mtambaji anazungumza kwa moja kwa moja. Kwa mfano anaweza sema, unajua tena mjukuu wangu, anamwambia kitu moja kwa moja. Au mambo yote yale unakumbuka, si umezungumzia tashbihi au tashbiha, si ndio? Hizo zote ni mtindo.